Simba kwa Yanga hana Simba kusema hawana. Hawana. Hawana kusema Simba hawana. Tu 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 tu. Piga masolo mashabiki wote wa Simba. Wa! Toto mdogo yake mina apioyo. Toto mdogo yake mina apioyo. Toto mdogo yake mina apioyo. Ile michezo anaoicheza ya Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi oyo. Piga bastola mbili zinaingia leo.
Bwana, hapa ni kama unavyoshuhudia mashabiki wa Young Africans wamekutana maeneo ya hapa Korogwe kusubiri game yao dhidi ya USM Alger, game ambayo inapigwa saa 4 kamili kwa sasa hapa Tanzania. Mimi nimekutana nao tupate kuzungumza machache kuelekea game ya baadaye, lakini bila kusahau yuko shabiki wa Simba pale naye tutazungumza naye. Bro, mambo vipi?
Bana, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye Mungu wa rehema na vile nikupe kwamba mimi naitwa MACK YANGA ambaye wananitambua kote. Kikubwa zaidi nimshukuru Mwenyezi Mungu kuja kwenye sehemu sahihi kabisa, sio sahihi mara kwanza. Hata usahihi tulipata kipindi kile tunacheza na Marumo, tukachukua hapa pointi tatu tukamfunga Marumo goli 2-1. Nilikuwa hapa TTG hapa eneo la Korogwe. Kwa hiyo nisemee kwamba Korogwe ni eneo ambalo kunipa mimi kunipa hamasa mzuri na kunipa uhai mzuri. Kwa hiyo nisemee kwamba tumekupa hapa TTG. Kwa hiyo niseme kwamba hawa kama wamejiandaa au makolo kuja kutuzomea sisi, niseme kwamba kuzomea tazomea wao, kwa sababu nikwambie kitu hichi kimoja. Yanga iangalie, Yanga ni timu kubwa, Yanga ni brand. Tumecheza hapa Taifa, wakatuchezea makabaka mengi, wakaweka mvua, wakaweka kila kitu. Ukikuja upande wetu sisi kwenye mashambulizi wanaweka mvua nyingi, upande wa wao Waarabu wanaweka mvua chache. Kwa hiyo niwaambie kwamba sisi leo hii tuko Algeria kule, na kuwapia na kuambia ndugu mwandishi, Yanga lazima aondoke kwa kombe alilete hapa Tanzania, na akileta hapa Tanzania beki ya kwanza ni kama kawaida pale airport, ya pili tunampelekea mtani wetu mpendwa kipenzi chetu cha Simba Sport Club AK Makolo, tunamlimisha pale pale, tunamweka kombe, analiangalia mwenyewe, analichungulia kwamba kuli, unajua, unaona kama kwa mfano unaona samaki, unapowinda samaki, unaona ukiweka shambo nini, unakuta anakuja ana miss, anaenda msiruhusu, anaenda na miss. Kwa hiyo nikwambie kwamba hawa wataenda na kumisi. Kwa hiyo nisemee kwamba wao waache wavae jezi zao, waache wajue kwamba Yanga tayari katoka, waache wajue kwamba Yanga ameyumba sehemu tofauti. Sisi tujue kwamba huku tumecheza na timu takribani Simba Sport Club. Kwa hiyo nisemee kwamba kule hakuna mtu aina yote, kule hakuna mvua. Kama wanaweza wangeenda kule, uwezo hawana kwenda kule, kwa sababu kule ndo kila mtu. Na hata kocha mwenyewe wa USM Alger Algeria akasema kwamba bado kibarua sijakimaliza. Kwa hiyo nisemee kwamba Simba asijidanganye, wavae jezi zao, wavae wanavyotaka wao. Yanga lazima tulitetee kombe na tuletee hapa Tanzania kutokana na uhaba wa kikosi ambao tulichokuwa nacho cha msimu huu. Sisi hatufuati medali za kuvaa, sisi tunapata kombe. Ingawa wao wanajua kwamba sisi tumepata medali, tujapata medali. So wao wajitambe siku zima, Yanga ameenda kule tu kumaliza kombe. Hapana. Kwanza Yanga unatakiwa kwanza umheshimu. Mimi nashangaa umtani anashinda kuniheshimu. Yanga ndio timu ya kwanza kuchukua kombe la shirikisho. Yaani niseme kwamba ndio timu ya kwanza Afrika, Dar es Salaam Africans kuingia shirikisho bara la Afrika. Dar es Salaam Africans ni ya kwanza. Kwa hiyo niseme kwamba inatakiwa wao watuombe tu mkono, tushike tu mkono kusema kweli Yanga ni timu kubwa kweli. Ni timu pekee kuingia kikombe hichi. Sababu uhusiano hapa ina maana mpaka miaka ijayo, sio leo. Unashangaa na wewe unazeeka hujafika kwenye hatua hii. Kwa hiyo niseme ndio hivyo. Kwa hiyo wao waache tu wavae majezi yao, wajizana na madera yao, wamekaa nao hapa kutujidambatamba. Haya madera ujue. Hizi sio madera. Jezi hapo, umeona jezi? Hii ndio jezi. Kwa hiyo mimi niwaambie tu watakie kila kitu wao.
Maki, unaongea kwa kujiamini sana, lakini mkumbukwe hapo nyumbani mlipigwa goli 2-1. Hamuoni leo USM kule Algeria kitaenda kutokea kilichotokea kwa Mkapa?
Na ndio nikwambiaje? Nimekwambia hivi kwamba tulichezewa. Wametuchezea wapinzani. Waache na kule wakachezee tena kama wanaweza waweke mvua kule. Umeelewa? Wakaweke mvua tena kule Algeria. Kwa hiyo kama akishindikana kuweka mvua basi kwamba Yanga ndo bingwa, sisi mabingwa, sisi ndo Yanga mabingwa wa kihistoria. Sisi Yanga hatutaki mzamzaa, hatutaki masiala, hatutaki chochote. Nabi muheshimu sana Profesa Nabi. Ndio maana akaitwa maana profesa. Profesa kazi yake nini? Kwamba anausoma mchezo, kwamba anaangalia kila kitu. Kwamba profesa kazi yake ni kuangalia, kumwangalia yule muhitimu wa pembeni anamuhitimu vipi.
Kwamba anamhitimu kwamba yeye akishaingia pale uwanjani aniwa vipi, ajue kwamba Yanga ikishaingia kule Algeria kwamba Yanga na kocha wetu Nabi ni sasa na kinyonga. Kinyonga kazi yake kubadilika kila rangi. Kwa hiyo niwaambie kwamba asitegemee kwamba kikosi cha pale kitapangwa kile, tutabadilika, na tunawaambia kwamba wale wenyewe walikuwa mpaka sasa hivi wanajiuliza kwamba tunakutana na Yanga, je, itakuwaje? Tunaenda kucheza fainali na Yanga akicheza nje ndio anacheza mpira mkubwa takribani kupicha nyumbani, kwa sababu nyumbani kuna matabaka mengi, mara dua Korowani kibao zimeshajaza. Kwa hiyo tukashinda kwa na mfunga, na ninakwambia nikumaanisha nisipomtoa yule basi nijue mimi nitafanya vipi.
Maki, mimi nitakutafuta baada.